Kuua wala kufanya nini, ila je, mimi hapa jamaa itakuwaje? Sema no sweat, nenda amsikize mzee wako na nini, sisi tutawasiliana. Address yangu unaijua Facebook, ukiniona sipo hewani sana, maana sisi kukaa na simu kwetu nadra.
Ni nadra sana.
Wiki tuko hewani, miezi miwili hatupo hewani, wiki tu ndo tuko hewani, mwani ukitanda sijui unanielewa, ndio hivyo.
Wiki unauza.
Kwa ukiniona sipatikani na nini, wewe nitumie tu message kwenye Messenger kule basi. Mimi siku yote sometimes natoka naingiaga internet natia address zangu ya Facebook mpaka ya Twitter na Instagram. Kote natia address na angaliaga, unajua.
Hebu kwenye hiyo Facebook utaja jina lako watu walisikie, maana kuna wengine wanasema hebu angalau tutaje jina lake vizuri.
Jina langu la Facebook ni TYRESE Luther King.
Ah, TYRESE Luther King.
TYRESE Luther King. Yeah.
Mm.
TYRESE Luther King.
Facebook hiyo.
Facebook yangu kote mpaka Twitter mpaka Insta.
Mm.
Natumia jina langu hilo hilo.
Sawa, tuende mbele.
TYRESE Luther King. Basi nikamwambia bana, nitakuwa nawasiliana Facebook na nini hivyo, ukiniona siko hewani kama sina simu.
Aha.
Basi kabidi mimi nimwache bibie pale. Bibie kashuka, mimi nikaingia. Bwana huyo mumrudisheni pale pale mlipomkuta.
Unavyomtoa.
Mimi nashukuru tu nishampata binti yangu.
Mm.
Basi chuma tena ikatekenywa pale, ikarudishwa, sisi tukarudishwa tu pale pale nilipotemwa pale.
Mm.
Kanishusha pale, naambiwa wewe mtakuja kufa, watu wengine mtakuja kufa, mtakuja kwa binti yangu mtakuja kufa. Nini, mshukuru Mungu sana mzee kwa sisi kudondoshe. Kwambia unidondoshe wapi? Usingenidondosha na mimi nahitaji jeuri sasa nishashuka. Kwa nini usingenidondosha toka kule babu? Basi chuma hiyo ikatekenywa, wakajichenga zao. Bibie pale mwanangu akachukuliwa karudishwa Kapa. Bibie sasa kapelekwa Soba
Tena kwa mara ya pili
tena kwa mara ya pili. Mara ya kwanza hiyo ya pili.
au ya tatu.
Mara ya kwanza alipoteza hela, afu baadaye mtoto akarudia tena ngoma.
Ah,
Sio hiyo kwa mara ya pili. So akapelekwa tena Soba.
soba.
Aliporudishwa Cape Town tena huko, mimi huko stress. Siku hiyo nimerudi sasa pale na mwanangu Uchi kwenye chumba chetu, kodi inakaribia kuisha. Kodi inakaribia kuisha. Naambia mwanangu Uchi, sasa tunafanyaje mwanangu? Bwana mwanangu, sikiliza cha kufanya. Sasa mwanangu cha kufanya, maana kazi zenyewe huwezi kufanya. Si unajua ukishakuwa mraibu na hamna mtu anayekuamini kukupa kazi.
Mm. Mm.
Umeona bwana, tunafanyaje askari wangu mwanangu? Nikamwambia bwana mwanangu, sikiliza.
Mm.
Hapa sisi wenzetu pale pale na hivi tu tunaleta uzushi tu. Si unajua zile tu tunaleta uzushi pale pale tu maskani kwetu plane pale na Jubeti.
Mm. Mm.
Maskani zetu pale plane na Jubeti, plane na Jubeti.
Beti.
Ikabidi turudi sasa pale plane na Jubeti. Sasa siku hiyo nimeingia tena mtandaoni nakuta meseji ya Angel, mke wangu yule wa Brazil, nakuta meseji yake.
Mm. Mm. Mm.
Bwana vipi hizi inakuwaje shwari, mzima mzima, bwana, ila nashukuru Mungu kwanza bwana mzima wa afya na nini, mimi nilikuwa nimekumisi lakini bwana sasa hivi mimi nimepata kazi na nini, namba yangu hii hapo, kaniandikia namba yake nini. Nikaona da sasa hivi sina simu afu namba kanitumia nini, tuwasiliane bwana, nifanye mpango kama vipi wewe uje tuendelee tuishi zetu huku. Mimi nikaona da mimi sasa tena ananichanganya uje yeye labda anajua labda nina upepo kama zamani labda sasa labda nina upepo kwa juu mimi tena huku chali tena miguu juu.
Kama zamani, kama una pesa.
Nikarespond tu ile message nikaijibu tu basi poa, usijali mpenzi wangu na nini. Nikamtumia na clip video moja tu, nikachukua kama kivideo fulani tu maneno yani, nikamtumia ni ya kimahaba mahaba, si unajua ya missing tu nikamtumia, nikawa namfariji. Sasa pale sisi tukawa tunaendelea shughuli zetu pale maskani pale Plain na Jubeti.
Mm.
Siku hiyo wanaingia maomboi wanakuja pale, tunachukua sometimes tunawapeleka nini pale injini garage, tunawapandisha nini pale treni au tunawapandisha mabasi kama ya huko ya mwendo kasi.
Eh.
Tunawapandisha mabasi kama huko, wanaenda Cape Town, wanaenda wapi?
Mm.
Akaja mwamba pale anataka watu wa kupiga kazi, ila kazi hiyo nje ya mji. Anatafuta maomboi wawili wakaenda kumfanyia kazi yake nje ya mji. Mmoja anamuuzia bangi, mwingine anamuuzia unga nje ya mji, lakini nje ya mji ni lokesheni.
Unga. Mm. Mm. Location
Ndio tu ninapaita lokesheni. Yule mwamba sisi alikuwa hatujui. Nikamwambia bwana, mimi nipo na mwanangu hapa huyu na tumepanga pale mjengo fulani ndio tunapokaa. Na mimi nilifurahi sana kwa kupata ile kazi ya nje ya mji, sababu pale sisi tunajulikana chata sana.
na nini sana.
Chata sana tunajulikana. Kwa hiyo nje ya mji huko Huko ni kama ni fly kwamba tunaenda kuanza maisha yetu mapya.
Mm.
Kwa huko tutakuwa hatujulikani kuanzia mzee wala majirani wala nani, kote tutakuwa ni wapya.
Mm.
Twende mwanangu Uche, twende mwanangu Uche, mwanangu kosa tukaze kweli mwanangu, tupunguze dozi, tunapeana moyo sana mwanangu. Huko mwanangu tupunguze dozi, tukaze kazi kama hivi, tukaiangalia na familia. Si unajua zile.
Mm. Mm.
Kweli bwana. Huu safari ikaanza mwanangu. Tunaelekea tu njiani huko, mitaa ya Kulmani. Tunafika mwanangu Kulmani katika kuuza mwana ile siku ya kwanza tumefika, tukaelekezwa na bwana, hapa ndo tutafikia nini, ila mazingira huku bwana, huku madawa si huku tunauzia madawa ndani, sio nje kwenda kusimama. Huku madawa wanauzia ndani, wateja wanaingia ndani kama humu, unampa vyombo, yani kuko safe kabisa.
Mm.
Wewe unahakikisha tu geti limefungwa na nini, basi madawa huko wanauzia ndani.
Mm.
Ah, poa. Sasa mwanangu sio kaja mjini huku, kaja kuchukua kazi, kaja kaenda kaifunga kaifunga kaifunga, kamaliza, katuletea golini, goli letu ndo likawa hapa. Mwanangu Uche yeye yupo mlangoni pale anafunga mlango na kufungua, mimi nipo maabara hapa. Umekuja hapa umeshafunguliwa, umeingia ndani, mimi ndo niko maabara. Natoa chenji, natoa na kazi nini, na tunaanza kukichanga hapa. Tunakichanga mdogo mdogo, tukakichanga tukakichanga, tukapata kama kwanza 2,000 pale. Nikamwambia mwanangu kwanza, ngoja tu niende town nikanunue simu kwanza kubwa. Nikaenda nikanunua simu smartphone kubwa kwa sababu ya mawasiliano. Hiyo mawasiliano vipi?
Mm.
Nilitaka mawasiliano kwa sababu ya mchumba wangu Angel na Candice, ili nijue tunawasiliana vipi. Baada ya kusoma ile message yake ile siku ile, nikaona imenitia mizuka hii na hii, imenitia mwani hii.
Mwani umekutia mwani. Mm.
Nilipoenda kuchukua tambo, nikawa sasa tuna tambo yetu nini huku kama kawaida. Usiku nini, mwanangu Uche anatia address yake ya Facebook, tuna chat na watu wake, akichoka tunatia nini, bando lake likiisha tunapokezana. Wewe nunua GB zako ama GB mbili, zikiisha GB zako mbili za miangu. Tunapeana zamu hivyo hivyo. Baada ya kupeana zamu huku tunapeana zamu huku tunauza madawa pale Kulmani. Sasa siku hiyo tumetoka kijiji cha pili kile pale pale Kulmani, unatembea kama kijiji cha kwanza cha pili. Kijiji cha pili siku hiyo tumeenda, madawa pale yalikuwepo kwetu yametukaukia.
Mm.
Sasa tumeamua tutoke tutembee tembee kidogo vijiji vingine majirani watujue, vijiji vingine majirani watujue.
Pengine kwa majirani pale.
Ndio ile tumeenda kijiji cha kwanza cha pili, tunamkuta namkuta mdogo wangu yule yule black yule mdogo wangu yule
Nani? Black. Mdogo wako leo, baba mmoja mama mmoja yule.
alokujaga kunifuata yule.
Eh,
Sasa kumbe kule Pretoria umeona kule alipokuwa anauza madawa kule kilienda kikaja kikanuka kule.
eh, eh. Kikanuka akakisauna.
Tunakumbukaga kilinuka kule.
Eh,
Kilinuka kule walichezeaga kule, wakaja akaama yeye akakimbiaga kule dogo.
eh.
Dogo alipokimbia akakimbilia Kulmani.
Mm.
Sasa Kulmani naye kule alipofika Kulmani kule tena, si unajua kama kawaida yetu, unaenda kule huna kisomo kusema ukafike kule ukaanze kutafuta kazi labda za udereva, huna chochote, sio abu kama tunavyoenda.
Mm.
Kafika kule tena mtoto ni ule ule wa kuuza madawa kwa yeah, pemesi.
Mtoto ni ule ule tu wa kuuza. Sema kupemesa pemesi yani.
Nakushukuru Mungu mwana mpaka kesho mwanangu mdogo wangu ndio nilichokuwa nilichompigia kwa sababu nishampaga mabiti.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo na yeye akawa yupo pale Kulmani ana kichanga tu mdogo mdogo, ana kichanga yani.
Anauza kichanga. Mkakutana.
Siku hiyo sasa ile misele misele yetu ile tukaja kukutana bana. Yeye kanikuta, lakini na mimi kidogo nimeanza kung'aa, si hela napata pata kidogo na nawili nawili, yani niko smart kidogo nimeng'aa, ila napemeza kama kawaida unijui, kwa sababu mzunguko wa wale madawa nao na hela tunashikashika, sio, unanielewa vizuri?
Mm. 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 Mm.
Niko smart kwa ujumla. Kumuona ile nikamwambia bwana brother, bwana mimi vipi eti brother, vipi dogo, tukapiga story bwana na dogo wewe bwana, tukakumbukia kumbukia yaliyopita na nini ile bwana, hebu nenda fanya mpango ongea na bibi mkubwa. Nikamwambia simu ndio ninayo, lakini mimi huyu wala sitaki kuongea naye. Nikamwambia kwa nini hutaki kuongea naye? Hivi changamoto nazijua za nyumbani. Ah, basi ndio hivyo. Kwa dogo, vipi wewe unakaa wapi? Dogo akawa hataki kunielekeza ninapokaa.
Mm.
Unajua anajua mimi nikishapajua tena anajua trust inakuwaga hamna, trust inakuwaga hamna, lakini akakataa kunipeleka nyumbani kwanza hiyo siku ili nisimcharazie kwa huyo bosi wake pale.
Mm. Bado bado vile vile
Bosi wake alimpeleka huko alikuwa naye huko inaonekana alikuwa labda sijui mkorofi korofi au sijui vipi, anajua mwenyewe changamoto iliyokuwa pale kweli.
pale. Mm. Mm. Mm.
Basi dogo nikachukua namba yake tu tukawa yeye tunawasiliana, si ni hapa na hapo, ni jirani jirani tu na pale. Sasa siku hiyo, siku ya kwanza dogo kanipigia simu, bwana da, Mimi hapa bosi wangu kapigiwa simu kwamba leo kutakuwa kuna bonge la doria. Kwa hiyo nyinyi hapo mnapokaa dogo, sikumwambia mimi sasa kama nimekuja huku kuuza madawa. Sikumwambia. Mimi nimwambia tu bwana nimekuja huku tu kuna swing zangu za kutafuta tafuta maisha tu, nimeamua nije kuishi huku kuja kujipigilia. Basi ndio akanichana bwana, wewe katika misele misele yako huko bwana, wewe ni makini huko bwana. Leo serikali itakuwa inamwaga wazee marodi humo na kwenye magoli magoli ya madawa humo, si unajua zile. Kwa kuwa makini. Ah, alivyonipa onyo hilo. Sasa huyu mwanetu sisi bosi wetu sisi, yes yuko tauni, ana mtoto wa pale wala hajui.
Mm. Mm.
Mimi kama mwanangu Uche, umeona kauli aliyosema dogo kwamba wazee na tuna kawaida moja, wazee wa South Africa wakiwaga na patrol zao nani naijuaga siku inapokuwaga ya moto. Nikamwambia mwanangu, leo tusishinde hapa, leo tusishinde hapa tena, ikiwezekana mwanangu, hela zako kila kitu mwanangu, hapo tuna kichanga Uche na yeye ana vihela vyake anachanga na mimi na vihela.
Mm.
Chukua kila mazingira yako na nini, jipigilie jivae, yani muda wote, yani kiasi kwamba kikinuka tu sisi tunalianzia.